Majambazi Waliojiami Na Bunduki Wamemuua Mgombeaji Useneta Wa Chama Cha Labour Katika Wilaya Ya Useneta Ya Enugu Mashariki Huko Nigeria. Haya yanajiri wakati polisi wa Nigeria wanaweka mikakati ya usalama wakati wa uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 25 Februari mwaka huu. Nigeria itapeleka zaidi ya maafisa 400,000 wa usalama kabla ya uchaguzi wa rais wiki ijayo, huku kukiwa na hofu kwamba Waislamu wenye itikadi kali au wanaotaka kujitenga wanaweza kujaribu kuvuruga kura hiyo. Vikosi vya usalama pia vitakuwa tayari kukabiliana na maandamano ya vurugu. Angalau maafisa wawili wa usalama watalinda kila moja ya vituo zaidi ya 1,075 vya kupiga kura katika majimbo 36 ya nchi hiyo. Kusini mashariki mwa Nigeria, mfululizo wa mashambulizi tayari yamelenga makumi ya afisi za tume za uchaguzi na vituo vya usalama, jambo linalozua hofu kwamba wapiga kura wataogopa kupiga kura siku ya uchaguzi. Eneo la kusini mashariki kuna vurugu la kujitenga linalolaumiwa kwa ghasia za hivi majuzi. Vikosi vya usalama vya Nigeria vinatazamia ghasia za baada ya uchaguzi mara tu matokeo yatakapotangazwa. Vilevile, Rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta Jumanne aliwasili Abuja, Nigeria, kuongoza ujumbe wa waangalizi wa uchaguzi wa Umoja wa Afrika katika nchi hiyo yenye watu wengi.